Paul Clement ni moja ya mwanamuziki wa Injili kutoka nchini Tanzania ambaye anapendwa na wadau wengi wa muziki wa Injili. Lakini pia Paul Clement ni moja ya mwanamuziki mwenye sauti nzuri kweli kweli na mara nyingi hupenda kuimba live nyimbo zake, kitu ambacho kinaongeza chachu na kufanya watu wengi wampende Paul Clement. Katika video hii leo Best TV tunakwenda kuiangaza historia fupi tu ya mwanamuziki huyu Paul Clement. Utafahamu alizaliwa wapi, hivi sasa na umri wa miaka mingapi, alianza kuimba mwaka gani, lakini pia tutaangaza maisha yake ya ndoa. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Best TV. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa, na bila kupoteza muda wacha tuanze. Paul Clement alizaliwa mnamo mwaka wa 1992. Sehemu alipozaliwa ni mkoani Ruvuma nchini Tanzania. Hivi sasa ana umri wa miaka 32, na ripoti mbalimbali zinaelezea kwamba safari yake ya kimuziki Paul Clement ilianza mnamo mwaka wa 2008 akiwa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Azania jijini Dar es Salaam. Hivyo Paul Clement safari yake ya muziki wa Injili alianza mwaka wa 2008, na mara baada ya kumaliza kidato cha 4 mwaka wa 2011 alijiunga na kikundi cha uimbaji kiitwacho GC Glory Celebrations, na hapo kipaji chake kilikuwa zaidi. Lakini baadaye mnamo mwaka wa 2012 aliachia albamu yake ya kwanza iitwayo Umeniita akiwa chini ya studio za Mavila Sony Production ambayo inapatikana Temeke jijini Dar es Salaam. Na hapo safari yake ya kimuziki ikawa imetakata, na mpaka hii leo watu wengi tunamfahamu Paul Clement kutokana na nyimbo zake zilizoweza kufanya vizuri kweli kweli. Hapa kuna baadhi ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri za kwake Paul Clement. Paul Clement ana wimbo uliotazamwa zaidi katika YouTube channel yake uitwao Amefanya Mungu. Huu ni wimbo bora sana ambao ameutoa kwa miezi 11 iliyopita na una watazamaji milioni 3.8. Lakini pia wimbo mwingine ambao umefanya vizuri kweli kweli kwake Paul Clement unaitwa Shukurani. Huu ni moja ya wimbo ambao umefanya vyema kweli kweli, na nyingine nyingi ambazo zimefanya vyema. Mtazamaji wa Best TV unaweza ukaniandikia ni wimbo gani ambao umeupenda zaidi kutoka kwake Paul Clement. Lakini pia tukienda katika maisha yake binafsi, ripoti mbalimbali zinaelezea kwamba Paul Clement anaye mke pamoja na mtoto, kwa sababu mnamo mwaka wa 2021, ilikuwa ni Disemba 15 hiyo, Paul Clement katika ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno haya, mimi na yanukuu: tunamshukuru Mungu mimi na mke wangu kwa kutupa zawadi ya mtoto. Tunamshukuru Mungu kwa kuongezeka. Pongezi nyingi kwa mke wangu, kazi kubwa amefanya. Mwisho wa kunukuu. Hayo yalikuwa ni maneno ya kwake Paul Clement mnamo mwaka wa 2021 kuwa anamshukuru Mungu kwa kupewa mtoto. Hivyo Paul Clement anayo familia kwa maana mke na mtoto, labda pengine hivi sasa tayari ameshakwisha kuongeza mtoto mwingine. Nilisema hii itakuwa tu ni historia fupi tufahamu machache kati ya mengi ya kwake Paul Clement. Leo tunaweka nukta hapa, pengine siku nyingine tutaweza kuiangaza historia yake kwa kina zaidi. Mimi jina langu naitwa The Field Marshal Mbwile Musa. Bye bye, tukutane tena katika video nyingine.